Masai, kwa wale ambao ndo kwanza wamefungua runinga zao na wanataka kujua mada ya kwanza, waambie inasemaje.
Ndio. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, walimu wa kiume wana mchango gani katika kimalezi katika shule za msingi?
Ehe, kwa kiasi kikubwa imezoeleka kuwa kuna idadi kubwa zaidi ya walimu wa kike kuliko walimu wa kiume, si ndio jamani, katika shule za msingi?
Sana.
Na lakini pia hata hivyo imeonekana kwamba walimu wa kiume wana nafasi muhimu sana katika malezi ya wanafunzi, hususani kuwa mfano bora kama mwanafunzi huyo hana baba mzazi anapopatia yeye malezi.
Ndio.
Ndio maana leo hii tukaamua kuja na swali. Ni swali gani?
Walimu wa kiume wana mchango gani kimalezi katika shule za msingi?
Wangapi walivyokuwa labda tuseme darasa la tatu au la pili walifundishwa na mwalimu wa kiume hapa? Ah, kumbe wengi.
Hata mimi.
Mama ulifundishwa na mwalimu wa kiume darasa ngapi?
Darasa la nne na la tano.
Okay, niambie kaka kule wewe.
Walimu wa kiume nimeanza kufundishwa darasa la tatu mpaka la saba. Na nilipokuwa darasa la tatu, mwalimu wangu wa kwanza wa kiume alikuwa Mr. Mbombe, alikuwa ananifundisha somo la Kiingereza. Na mwalimu yule alikuwa ni zaidi ya mwalimu, kwa sababu pia alikuwa ndo fundi msanifu wa shuleni, kwa maana madawati yanapoharibika ama kuta za shule zinapokuwa zimebomoka, basi mwalimu yule ndo alikuwa anatuongoza kuweza kufanya matengenezo au ukarabati wa vile vifaa vya shule. Kwa hiyo mwalimu yule alinipa malezi sio tu ya darasani, bali malezi pia kuhusu kufanya shughuli za kijamii.
Mimi sana sana kwa mwalimu wa kiume nilipenda sana ubunifu wake wa kutengeneza vitu mbalimbali. Alafu kitu kingine nilichokipenda hata ubunifu wa biashara, unaona, hata vile vile yeye alikuwa anapenda kubuni biashara, alafu alikuwa anapenda sana sana kubuni pia hata masoko, kutafuta masoko, na ndicho nilichoiga na ni kweli ndicho nilichoondoka nacho mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi.
Ndio.
Ah, ni vizuri sana.
Safi, yani inakulipa hiyo.
Inaelekea alikuwa ni mfano mzuri sana. Lakini pia kama kawaida yetu sisi shirikiana na watu tofauti ili tupate mwanga zaidi kutokana na mada yetu ya leo. Kwa hiyo twendeni kwenye Zamandani.
Kwanza kabisa walimu wa kiume na wenyewe tunasema ni part of the family, kwa maana kwamba watoto wanatoka nyumbani kwenye familia ambazo tunaamini kwamba kuna pande zote, kuna baba, kuna mama, au hata kama baba hamna basi kuna kaka, au kama kaka hamna basi kuna dada. Kwa ule uwepo wa jinsia zote mbili bado unamfanya mwanafunzi hata anapokuwa shuleni bado anaweza kuona mazingira ya kuishi kama anavyoishi nyumbani, kubehave na vitu kama hivyo. Kuna umuhimu wa kuwepo na jinsia zote mbili, kwa upande wa kike na upande wa kiume. Naamini kwamba mwalimu kama mwalimu anayejitambua na anaelewa nini ambacho anapaswa kufanya kama mlezi, anaweza akawa mfano mzuri sana wa kuigwa. Utofauti upo kidogo kwa upande wa hasa katika malezi. Watoto tunajua kuna watoto wengi wanapenda wanapojua mtoto yupo karibu sana na mama. Kwa sababu tangu mwanzoni wa malezi tuseme kwa kawaida katika jamii zetu tunajua kwamba baba mara nyingi yuko busy. Mama mara nyingi ndo anashinda na watoto kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo hata wanapokuwa shuleni kuna utofauti upo kidogo, kwa maana kwamba mtoto anaona kama mama ndo kimbilio la kwanza la haraka haraka kuliko baba. Kwa hiyo bado naona pia bado si sahihi, kwa sababu walimu wa kiume pia nao wana jukumu kama ambayo wanayafanya kina mama. Serikali pamoja na wadau wengine wa elimu wajaribu kuangalia namna ya kubalance. Kuwe na at least kuna balance ya walimu wa kike na wa kiume, kwa sababu kuna some of the issues ambazo zinaweza zikawa handled pande zote mbili, na mwisho wa siku tukafikia kwenye malengo ambayo tumeshajiwekea katika kuendeleza elimu pamoja na kuwakuza na watoto wetu na katika maadili ya kijamii, kwa sababu shuleni hatujifunzi tu masuala ya elimu peke yake, lakini tuna mambo pia kama ya jamii, mwenendo wa jamii unakwenda namna gani. Kwa hiyo nafikiri kuna umuhimu mkubwa tu ili na watoto waone kwamba kuna fursa zote ni sawa, kujifunza kutoka kwa mama, kujifunza kutoka kwa baba, unajifunza vitu ambavyo ni muhimu zaidi.
Haya, baada ya kupata hiyo Zamandani, sasa je, mnaona kwamba umuhimu wa walimu wa kiume umepewa kipaumbele sana katika jamii zetu?
Mimi naona bado, maana kila ukiangalia katika shule za msingi hizi hapa hizi asilimia nyingi sana bado walimu ni wanawake.
Mwanzoni walimu walikuwa na kipaumbele sana. Ukirudia miaka ya 70, Kwa mfano 79 kurudi nyuma, walimu wengi walikuwa ni wa kiume, sio kama sasa hivi.
Kweli? Ah.
Sasa hivi ni wengi wa kike.
Miaka ya 80 hapo kurudi nyuma hivi, sio 80, 90 kurudi nyuma. Unajua walimu walikuwa na nidhamu ya hali ya juu, sawa eh? Na walikuwa wanaheshimika katika jamii. Alafu pia mshahara wa mwalimu unakuta ni mdogo, mishahara yao midogo. Alafu allowance nazo sasa hivi hamna. Kwa hiyo ukiangalia mwalimu wa kiume anafikiria nikikomaa na haya maisha kwa hela hii sitaweza kuendesha familia yangu na watu wanaonitegemea nyuma. Kwa hiyo it's better nikaquit, nikaenda kufanya mambo mengine, sawa, ili niweze kufanikisha mambo yangu.
Ndio maana sasa hivi watoto, yani walimu wamekuwa wengi wanawake, ndio wanajua, ndio wanaona kama ndio kazi yao. Kama hivi brother alivyosema kwamba zamani hata wazazi walikuwa wanapenda kuwapelekea mwalimu ambaye anamfundisha mtoto wake, bana zichukue zawadi kama ni mahindi kama nini, wanapeleka nini, wanapata, walikuwa na thamani sana kwa wazazi. Lakini sasa hivi mwalimu hapati thamani hata kwa ile kwa mzazi.
Alafu nako vile vile mimi nilikuwa naona kwamba kwa mtizamo wangu elimu ya jinsia haijafika, kwa sababu nikisema elimu ya jinsia haijafika, unaweza ukakuta kwamba mtoto wa kiume akiwa amefaulu kwenda ualimu anakwambia hiyo kazi ya kike, mimi siwezi kwenda ualimu. Na nikisema hivyo, mimi kijana wangu alikuwa anasoma huko nani Maenge, yeye baada ya kumaliza ile form 4 alipata nani ya ualimu, akasema mimi ualimu siendi, ualimu anatakiwa aende dada, lakini mimi siwezi kwenda ualimu. Nikamwambia sasa unaweza ukafanya nini? Akasema mimi kama mnachotaka kufanya ninunulieni vifaa nifungue studio fulani, hicho kitu ndio nitakachokifanya. Tukamwambia hebu tuambie vigezo ambavyo tunaona kwamba utaweza. Akasema kwanza najua kucheza show.
Kwanza najua kucheza show.
Alafu kwa sasa nikijua kucheza show nikifungua studio yangu nitakuwa na bani CD ndio nafanya nini? Na hicho kitu ndicho alichokifanya, na bahati nzuri alikuja babake mdogo akamwezesha akaenda kufungua hiyo studio. Lakini akasema kwamba swala la kwenda ualimu tumwachie Jamila, lakini sio yeye.
Mwachie Jamila ye.
Na mie mkamwachia Jamila.
Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa naona kwamba ule mtizamo wa elimu ya jinsia haijafikia.
Yeah.
Sasa mama, kuna kitu moja, kuna kitu ambayo nafikiria hapa, niulize tu swali moja. Hizi tabia za walimu wa kiume katika shule za msingi zinafaa kuja kuwa kutarajiwa kwenye nani, malezi ya msingi, malezi mazuri kwa watoto wetu?
Tabia ya mtu inatokana kwanza na mazingira na wakati aliokuwa nao na vitu vinavyomzunguka, yani vitu anavyoviona. Kuna adaptation, yani mtu ana adapt kitu kutoka sehemu fulani. Sasa basi, tukiangalia katika ulimwengu wa sasa hivi, watu wengi wameadapt, yani wameiga kutoka katika tamaduni ambazo si za kwao.
Okay. Tukirudi katika walimu wetu, tusiende
Katika walimu, kwenye walimu
Kwa walimu sasa,
mbali sana, tukirudi kwenye walimu.
hapa, ndio.
tukienda kwa walimu sasa, walimu, yule mwalimu wa kiume yeye ametoka katika jamii.
Kwa hiyo kama jamii inayomzunguka haina maadili mazuri, automatic yule mwalimu naye atakuwa hana maadili mazuri. Lakini saizi pia imekuja swala la kiroho. Watu imani kwa Mungu wamekuwa hawana, kwa hiyo wanakuwa hawana hofu ya kufanya ile mabaya. Jamii yenyewe sasa hivi haina hofu ya Mwenyezi Mungu. Unaweza kukuta mwanafunzi mwenyewe bado mtoto mdogo, lakini ndo anakwenda kumshawishi mwalimu wake kwa kumtongoza. Anakwenda amejilemba balaa. Kwa hiyo mwalimu naye yule ni binadamu. Sasa kutokana na yale mazingira, naye inapelekea kufanya kazi nje ya yale maadili.
Inasemekana kwamba jamii inaona kwamba walimu wa kiume wana mchango mkubwa sana kimalezi kwa wanafunzi ambao hawana mzazi wa kiume.
Mi nadhani lina ukweli, ingawa sio kwamba kwa wasiokuwa na wazazi tu, kwa sababu hata mimi nina mzazi, nina baba na mama, lakini tulipoingia darasa la tano kuna mwalimu alikuja, alikuwa anaitwa Mwalimu Kelema, alikuwa ni mkali, madarasa yote alikuwa wanamuogopa, akishaingia darasani hofu inakuwa inatawala. Kwa hiyo ikatokea kwamba nikamchukia yule mwalimu pamoja na vipindi vyake, lakini yule mwalimu sasa alivyojua lile, akawa yeye ndio sasa ananifuatilia sana mimi. Nyumbani kwetu sisi ni njia ambayo inaenda shule. Kwa hiyo anapotoka nyumbani kwake lazima apitie pale aniulizia, chukua kwenye baskeli yuko wapi huyu? Hasa muda mwingine anajificha kabisa, mama yupo huku, yupo huku. Ndio yeye ananikamata. Kama shule ikafika hajaniona, lazima arudi nyumbani, maana sio mbali, nyumbani na shule sio mbali. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba inasaidia sana walimu, kutegemeana na mwalimu labda mwenyewe. Sasa hivi kutegemeana na maadili pia nayo kushuka, tofauti na zama zile ambapo tunasoma sisi. Kweli wana mchango mkubwa.
Mzee kule nyuma ulinyoosha.
Mimi naona mchango wao sio mkubwa sana.
Kwani amekwenda patau.
Kwa sababu jinsi tunavyojaribu kuangalia Yaani asilimia kubwa tunakuta kwamba walimu wengi kwanza ni bado watoto, na wale wanaowafundisha bado nao ni watoto. Na nadhani sidhani kama kule wanapokwenda kwenye kujifunza ualimu kama wanapewa maadili yale au kama wanakwenda wao kujaribu kujifunza tu kwamba wao kujifunza ule ualimu.
Kama mwalimu shuleni kila siku ni anapiga, anavaa jinsi, anavaa t-shirt, anavaa macheni, anavaa modo.
Modo
Sasa ule mwanafunzi ataiga nini pale?
Oh.
anatwanga hiyo hiyo modo.
Pale kaka.
Mi nafikiri walimu wa kiume bado wana mchango mkubwa sana katika malezi ya mtoto shuleni.
Lakini kama angekuwa na babake.
Lakini hamjajibu swali langu, uhaba wa walimu wa kiume mashuleni. Kama kuna uhaba, mmesema kwamba wote tunakubaliana wana umuhimu asilimia kubwa, lakini je, kama shule ina uhaba wa walimu wa kiume utampeleka mtoto wako kwenye shule hiyo?
Yes, tampeleka kwa sababu kitu mama alisema hapo muhimu zaidi ni elimu ya jinsia. Shule ile ina uhaba wa walimu wa kiume, lakini hata kama wapo walimu wa kike, kama wana ubora wa kuweza kumfundisha mwanangu akapata elimu bora na malezi bora, nitampeleka kwenye ile shule, sababu swala sio mwalimu wa kike, sio mwalimu wa kiume, swala ni elimu atayoipata pale itakuwa bora.
Maadili yanategemea na mtu mwenye jinsi alivyo. Inawezekana akawa ni mwalimu wa kiume lakini akawa na maadili mazuri, na inawezekana akawa mwalimu wa kike akawa na maadili mabaya.
Aya, sasa mnatoa ushauri gani kwa mamlaka husika na walimu wa kiume ili kukuza uwezo wao? Mna ushauri gani?
Jamii kama jamii, kwa sababu tunaposema swala la malezi ya wanafunzi ni swala la kijamii. Kwa mfano, wakati sisi tunakuwa, walimu walikuwa na nafasi yao kwamba labda asubuhi mpaka saa 9 utakuwa chini ya mwalimu, kwa maana utapata malezi ya shule. Ukitoka hapo utaingia mtaani, wewe ni mtoto wa jamii inayokuzunguka. Kwa mfano mimi nilikuwa nikikosea, anaweza mzee fulani wa nyumba ya 10 akaniadhibu na mzazi wangu asilalamike chochote. Lakini leo hii ukimwadhibu mtoto wa mtu ni ugomvi na mzazi wake. Kwa hiyo jamii ibadili mfumo, ione kwamba mtoto ni mtoto wa jamii.
Na kaka pale
Nadhani walimu nadhani kama ni ushauri ni kwamba serikali inataka walimu ijaribu kwenye vyuo wanavyokwenda kujifunza ule ualimu.
na ushauri gani?
Nadhani wajifunze maadili mema kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wale watoto. Sio mradi ajifunze mafunzo tu ya ualimu wenyewe, waende na mafunzo ya ziada ya kule wanapokwenda kuwafundisha watoto.
Maadili ni muhimu sana kusema kweli, lakini mimi sidhani kwamba kwa sababu upati mshahara eti ndio ambao ule unakukidhi ndio uwe na maadili mabovu. Hiyo sio sababu.
Uoe pale pale shule kulipa kisasi,
Umeona kama dada alivyosema, uoe pale pale shule umtoe. Yaani maadili hizo
unachukua hapo hapo mali kwa mali.
haiwezekani Masai.
Ule pale anacheka, tembelea kurasa yetu ya Facebook hapo, toa hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona tunaweka ramani yetu hapo hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook.
Yeah. Ni kweli kabisa. Sasa hivi tupate break kidogo, tukirudi tunaanza rasmi na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.